Bana, siku ya leo ni moja kati ya siku ambazo tunaweza tukasema kwamba ni siku ambazo ni busy sana.
Ya, siku ya leo kwa kweli kumekuwa na kazi nyingi, especially kwa ajili ya mtazamaji wetu au msikilizaji na mfuatiliaji wetu.
Ndio. Ndio.
Tumeamua kuwa busy bwana kwa ajili yake kwa kutaka kumsogezea kila habari ambazo zimeweza kutokea ya ambazo anastahili kuzipata na ni recently kabisa.
Ndio. Taarifa ambazo anastahili kuzipata.
Na kwa leo tumekuletea tena taarifa nyingine ambayo ni za ndani kabisa zile zinasemekana ya.
Za ndani kabisa zile wanasema
Kwa hiyo labda tuseme nikaa na sisi naendelea kutufuatilia. Tunaenda kukupatia vile vitu ambavyo hujawahi kuvisikia sehemu nyingine yoyote ile.
Yani vionjo fulani hivi ambavyo tunakupatia mpaka na unasema ndio. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni umeona bana ambacho kinaendelea kutrend this time around kuhusiana na Kajala na Harmonize.
Ya, kuhusiana na Kajala na Harmonize bwana, nimeweza kuona katika pita pita zangu leo katika mitandao ya kijamii bwana, nimekutana na bonge moja la picha ambalo kiukweli yani kila shabiki au kila mfuasi ambaye anamsupport Harmonize ni lazima atakuwa amefurahia moyoni kwa sababu ya yale matarajio ya watu wengi ambao walikuwa wanatamani hiki kitu kiwe bwana, hatimaye sasa huenda labda ndo tunaelekea huko.
Ndio. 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 Sawa. Ndio. Sawa. Na usiku huu pia kuna DM naendelea kuzipokea hapa zikiendelea kunihakikishia, kwa sababu kuna muda nilipost kwenye Instagram yangu nikawa nauliza mashabiki. Unajua mashabiki si wanajua kwamba hizi ni page fulani za udaku na nini.
Ndio.
Nikawa nauliza hivi hichi kitu ambacho kina trend, hii picha ni imepigiwa maeneo gani? Kuna shabiki mmoja hapa anaitwa Bura amenicheki, anasema ile ni Kinondoni Manyanya.
Ndio. Hiyo ni Kinondoni Manyanya.
Ndio, lakini pia tena
Kwa mujibu wa Bula hiyo sasa.
za ndani sasa hizo. Lakini pia anasema wamenasa maeneo yale. Na mimi nikarudi tena kwenye mafaili yangu ya udaku pia.
Ndio.
Nikaangalia nikakuta Kinondoni Manyanya ndio sehemu ambako kunalo bango la Harmonize na Kajala.
Kwa hiyo tunaweza kupata picha labda hapa kwamba huenda labda walikuwa wameenda kwa ajili ya kukagua kile ambacho Harmonize alikuwa ameweza kukiweka kwa ajili ya mwanadada Kajala, na this time around ameona ni bora aende na Kajala mwenyewe kwa ajili ya sasa.
Ndio. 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 Ende na ubavu wake.
Sijajua inatoa tafsiri gani au inatupa picha gani kuona kwamba yule mtu ambaye alikuwa amewekewa bango sasa this time around wameonekana pamoja wakiwa katika lile bango, tunaweza sema maeneo ya lile bango ambalo mtu mzima Harmonize aliweza kuliweka kwa ajili yake.
Ndio. Ndio. Sawa. Jeshi na akalilipia si pesa chini ya milioni 10 hivi.
Milioni 10 ya
Na anasema litakaa kwa takribani miezi 6 ambazo ni takribani siku 180.
miezi 6.
Wiki kama ngapi? Kama 720.
Yeah.
Bango liko pale linakula jua, linakula mvua. Sasa hii tafsiri yake ni kwamba Jeshi pamoja na Kajala walirudiana toka muda.
Ndio.
Kabla hata hizi mapicha picha yajaanza kwenye mitandao ya kijamii, wenyewe walisharudiana.
Ndio.
Kikubwa kama jana ambavyo tulikuwa tunajadili hapo ofisini, Tukasema kwamba lile bango kama hawajarudiana asingeweza kuliandika lovers.
Ndio. Ya kabisa.
Pengine hii inaashiria kwamba yeye aliweka bango akiwa anajua kwamba wameshakuwa wapenzi, lakini akaitumia ile kama kuwajulisha watu au jamii kwamba Harmonize anajutia yale makosa na tunajua yeye ni kioo cha jamii.
Ya kabisa tunafahamu.
Ndio.
Na moja kati ya viashiria ambavyo watu wengi wamekuwa wakidai kwamba vinaonesha tayari lile penzi lao lilikuwa limesharudi ni lile bango.
Ndio lilirudi. Sawa.
Ule uwepo wa lile bango na yale maandishi, watu wengi walienda mbali na kutafsiri kwamba tayari lile penzi limesharudi, japokuwa lilikuwa bado halijawekwa wazi tu.
Ndio. Tayari mambo ni moto. Ndio, ndio, ndio.
Na wengi wanaendelea kusema kwamba ni moja kati ya conditions ambazo labda mwanadada Kajala alimwekea Harmonize ili aendelee kuonekana kwamba ametumia nguvu nyingi sana katika kumrudisha, kwa sababu moja kati ya makosa aliyoyafanya wakati walikuwa katika mahusiano before hawajakosana, yani yeye mwenyewe Harmonize aliweza kusababisha na wakajikuta wameingia katika mtafaruku.
Alimpatia jeshi. Ya. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Na anajutia sasa hivi sasa kwa kile ambacho kiliweza kutokea.
Kwa ya anajutia. Ya.
Anajutia, na kujutia huko ni kama kuomba, ni kama kuonesha vile ambavyo ameomba msamaha. Moja kati ya kitu ambacho alishawahi kusema Majizo ambaye ni CEO wa TV pamoja na EFM, aliwahi kusema kwa kosa ambalo Harmonize alilifanya ni kweli alikuwa anastahili aombe msamaha na ikiwezekana hadharani kama ambavyo amefanya. Kwa hiyo this time around na hii inazidi kuwa inspire hata kuna couples huku chini ambazo zinawafuatilia Harmonize na Kajala.
Ya kabisa. Ndio.
Pengine na wenyewe wanakuwa inspired na kujifunza kwamba msamaha Ndo kila kitu kwanza kwenye mahusiano.
Ya, watu wengi wanakuwa inspired na kila kitu ambacho Harmonize anakifanya, hususan katika kujaribu kuomba msamaha na kujishusha, lakini wengi wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti, wengine wakifurahishwa, lakini wengine wakichukizwa.
Ndio. Ndio.
Lakini mashabiki zake wengi wamekichukulia kama kitendo cha kishujaa kwanza kwa mwanaume kutambua kosa lake kwamba yeye ndio aliyekosea na kuamua kurudi nyuma na kuomba samahani bwana.
Ya.
Kwa hiyo mmoja kati ya watu ambao walipongeza kitendo hicho ni Edo Kumwembe ambaye tuliweza kuona akimpongeza kwa jambo la kishujaa ambalo alikuwa ameweza kulifanya ya kuweka ule wanaume pembeni na kuamua kusema samahani pale ambapo yeye aliteleza.
Ndio na Ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo hiki kitu kimewa-inspire watu wengi.
Yeah, ni kitu kikubwa sana. Watu wengi.
Wamekuwa wakimcompare, tumeona hata juzi umeibuka mjadala wakati wa mechi ya Simba na Namungo kama sikosei, tuliona beki wa Simba Shomari Kapombe aliweza kufunga goli, lakini ile goli aliweza kulidedicate kwa mke wake ambaye walikuwa wamekosana, ya Mama Esther, na mwisho wa siku aliweza kuomba samahani.
Ndio. Ndio. Kapombe. Ya. Mama Esther. Sawa. Ndio.
Hicho kitendo kilitafsiriwa au kililinganishwa na kile ambacho Harmonize amekuwa akikifanya. Kwa hiyo wengi waliwasifu na kusema kwamba ni vijana ambao kiukweli wametambua makosa yao, wameweka wanaume wao kando na kurudi kuomba, kujishusha na kuomba samahani.
Ndio. Ndio. Kujishusha. Ndio.
Na hiki kitu kimekuwa kikiwa inspire watu wengi, that's why imekaa ikiongelewa muda mrefu sana.
Na mimi kimenifurahisha sana. Sasa hii imenikumbusha ni rafiki yangu mmoja anaishi Ujerumani, ni mtaalamu wa masuala ya ndoa. Aliwahi kusema kwamba tulikuwa tunapiga piga story, ananishauri wanavyofanya kazi na nini na nini, yeye ni mshauri wa masuala ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Kwa huku kibongo bongo nakuta mtu wakikorofishana kinachokimbiliwa ni makofi. Lakini kwa wenzetu wazungu, akitokea mmekorofishana inabidi mfuate therapist au mtaalamu wa masuala ya ndoa, atawashauri, atakwambia ili muendane vizuri, fanya hiki fanya hiki.
Ya kabisa. Ndio.
Sasa ndio kazi ambayo anaifanya. Aliwahi kuniambia akasema wanavyokuwa wanapokea wateja wao, masuala au pointi mbili muhimu ambazo wanawapa wale wateja endapo wanakuwa wametofautiana na wale ambao wanawapenda, wanasema waga ni neno asante pamoja na neno samahani.
Ndio. Ya.
Ndio maneno makubwa ambayo yanabeba yani yanabeba mahusiano, yanatumika popote.
Ambayo inapaswa kutumika.
Mpenzi wako akikupa pesa utamwambia asante.
Asante, ya.
Mpenzi wako labda akipiga simu alafu wewe hujapokea, maybe ulikuwa busy, utamwambia samahani, nilikuwa busy kidogo.
Busy, ya.
Mpenzi wako labda ukimfanyia kitu kizuri, umemsurprise, utasema asante. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni vitu ambavyo vinajenga mahusiano.
Ya kabisa. Na hiki ambacho Harmonize amekifanya kina inspire wengi kama ambavyo tumesema.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kinaonyesha picha nzuri kwa jamii.
Yeah.
Lakini yeye mwenyewe katika maoni yake ameweza kusema kwamba hiki kitu au endapo itatokea kwamba amesameheana, ni kwamba atakuwa amejifunza kutokana na yale aliyokosa, lakini na hatarudia tena, lakini itakuwa ni mwanzo wa watu wengine kuiga ile couple yao.
Ndio. Na hatarudia.
Na alichomaanisha ni kwamba anataka watengeneze best couple ambayo itakuwa ni mfano wa kuigwa, itakuwa ni watu ambao wataangaliwa zaidi katika jamii.
Hata mfano wa kuigwa
That's why ameamua,
mpaka watu wakubwa, mawaziri watakuwa wanatumia. Ujue mapenzi yanawatesa mpaka wakubwa bana.
ya kabisa. Hiyo ni kawaida kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu anakifeel.
Sawa. Bana, tunazo story nyingi mezani, lakini baadaye hivi
Ya, tutakusogezea kwenye next video inayofuata bwana.
sawa. Tutakusogeza na kila kitu ambapo kinaweza kuhappen mwishoni mwa video. Sasa kutoka kama yako comment section. Naitwa Elvis na sign out.
Naitwa Bello.